Weza.
Shifta, nirudi kwako. Kipindi ambacho ulikuwa hot sana kwenye movie, watu wakajua kuna kipindi uta drop, lakini ndo kwanza ukaja kuwasha moto upande wa pili, alafu tena upande mwingine tena ukawaka zaidi. Do you think waigizaji wenzako hawakuangalii kwa jicho zuri kwa sababu unafanya vizuri pande zote mbili?
Hapa kwanza nisikufiche. Unajua hamna sehemu kuna unafiki mkubwa kama sehemu ya masuala ya filamu haya. Unajua Bongo Movie tukikaa tunacheka, tunafurahi, ila nyakati za kazi unajua mimi na mzee wangu mmoja anaitwa Dr.
Bongo Movie.
Almasi, vizazi vingi sana huwa vina mcrush na kumshikia, ila ni kwa sababu ya misimamo yake na vile alivyoamua kujaribu kuchange mindset za watu, umeelewa? Ila mimi ni kijana ambaye kiukweli nakuwaga niko radhi kufanya kazi yangu kwa 100%, na producers wote ambao nimefanya nao kazi hawajawahi kujutia hata siku moja, kwa sababu mimi ndo kijana pekee niko committed na kazi yangu, muda kuwahi, yani kufanya chochote kile ambacho nahitajika. Hakuna, sijai kuwa na excuse ambayo haina kichwa wala miguu, hata niwe nimechoka kiasi gani. Kwa hiyo mimi ninavyowasha moto kokote, hata nyinyi Rick Media, sasa nyinyi mnapendwa kwenye mambo yenu ya online media hizi, sawa. Mimi naamini ndio maana hata kama tukiwa tuna shoot huko tunafanya kila kitu, my time it's my time, na mimi siwezi kuwa wewe na wewe huwezi kuwa mimi. Kwa hiyo Mungu anaposema nimebariki hapa, mimi wasanii wenzangu tulikuwa tunacheka wakikata kona, Shifta wewe, anajua nini wewe, lakini tukiwa set, mwanangu yani, mwanangu ni hatari yani. Unaigiza mpaka mimi sometimes nakaa pembeni, hii ni wewe. Mtu anaingia kwenye hisia kwenye maisha ya kuigiza. Mimi ni mtu pekee ambaye kwanza yani mimi nikianza kukuigizia hapa wewe utakimbia. Hii ni
Kwa hiyo wasanii wenzako kwanza ni mashabiki zako pia.
Sasa swali gani unaniuliza? Yaani ni mashabiki wangu namba moja. Hakuna msanii yoyote wa kiume kwenye Bongo Movie ambaye sio shabiki yangu. Hakuna.
Hebu ongea vizuri, iambie kamera.
Hakuna msanii yoyote wa kiume Bongo Movie ambaye sio shabiki yangu. Mimi najua mnanikubali sana. Na sio tu kunikubali, mnanihofia kwa sababu hakuna msanii hatari. Mimi nikikwambia mimi ni hatari kweli, sio kama natania. And sisubiri wewe uniambie mimi ni hatari. Mimi najijua ni hatari. Na ndio maana hata hivi juzi kati nasikia Duma anaongea sijui wasanii wa filamu Bongo Movie wanaombaomba sana bia, mabasi, nini na nini na nini. Sasa yeye asitake tuzungumze ya kwake.
Na kwake ni yapi?
Ya kwake, ya kwake. Alafu nikwambie asiingilie maswala ya wasanii wa filamu wa Kitanzania.
Na yeye ni msanii wa filamu.
Yeye ni msanii, Duma ni msanii, kakwambia nani? Duma, Duma mbeba vyuma, msanii gani?
Kwa nini nani? Duma ni msanii wa filamu. Come on, Shifta.
Mimi sina kwambia anaigiza nini? Wewe Duma anakwambia nani mwigizaji? Wewe unajua movie ipi?
Mimi naona movie zake. Si hizo anazoigiza.
Wapi hafiti wapi tu mavyuma tu anakuja hii hiyo unazungumzia kuhusu uigizaji, talk about Denzel Washington Shifta, niko hapa. Unazungumzia kuhusu nani? Unazungumzia kuhusu wasanii gani wewe? Mimi nakwambia sikufichi, Duma mwenyewe nishaka naye hiyo naambia da wewe Shifta nikikuona mimi unajua mimi na strong personality. Nikaa nikiwa naongea na wewe unaweza ukakimbia, ila sitaki kuangalia tu kwa strong personality yangu.
Taki.
Si ndio? So mimi nazungumza hivyo sio kwamba natania, afu niko very serious. Kwa hiyo akianza ku describe kuhusiana na wasanii, unajua Duma ni msanii ambaye ameporomoka kwa nafasi kubwa sana. Anakaa ku crush. Wewe una yeye basically afanye tu biashara, auze nguo zake za shilingi 8,000, umenielewa, auzie hao watu wake, umenielewa. Lakini akitaka kuzungumzia mambo ya filamu kwa waache wasanii wa filamu.
Subiri, ni kwamba uli feel like amekuattack wewe alivyosema wasanii wanaomba bia.
Aseme sisi no. Ukizungumzia asilimia 10, asilimia 80, yani manake Bongo Movie asilimia 80 wasanii wote wa filamu ni waomba omba bia. Hawajielewi, hawana future. How about yeye? Yeye ana future gani?
Ana duka lake.
Duka ni nini?
Ni biashara.
Biashara. Yeye anajua watu wewe anafanya biashara ya nguo, watu wanafanya biashara ya madini. Yeye anafanya nguo, watu wanauza mchele. Watu wakulima. If you talk about biashara, kama wengine wafuga kuku.
Au nyumbani una mashamba ya mchele.
Sasa Mbeya tena. Mbeya unakula mchele hapa mpaka unachanganyikiwa. Yaani unakula mchele mpaka unaona kichwa chako kimekaa mchele. Sina kwambia unaweza kuona kama mimi nakwambia ukweli. Hiyo ndio reality ambayo ipo, lakini uhalisia jinsi ilivyo, mimi binafsi sitaki kuongea hivyo kwa sababu ukitaka kuongea hivyo hakikisha umefika sehemu.
Utamuua Duma, utamuua Duma, utamuua Duma.
Hakikisha una some awards, hakikisha movie zako zimepenetrate, hakikisha kwamba wewe ukienda kutoa kitu ni hatari. Do not talk shit if hata wewe mwenyewe ni shit. Sijui umenielewa? So if ukija kuattack wasanii wa filamu Tanzania, unakuwa unakosea. Na mimi sio kama nimepanic, naongea kumuelimisha. Mimi niko hapa kwa sababu ya kutoa elimu ya bure. Umeelewa? Elimu ambayo inaweza kumfanya sanaa ni vazi ambalo sio kila mtu anaweza kumpendeza. Ndio maana kuna wengine hata ukilivaa vipi utaambiwa hapa hamna msanii hapa. Wale ni wasanii pekee ambao walikuwa wakiona wasanii fulani na wao wakatamani kuwa wasanii. Ila
Hapa ukiongea hivyo unaongea na Bongo Movie nzima, unaongea na Duma pekee?
Mimi yani kwamba Bongo Movie, nikisema nizungumzie Bongo Movie kwa sababu siwezi unajua hizi mambo ni strategics, mipango na kila mtu anajua anafanyaje ili aweze kupenetrate apate nafasi, umenielewa? Ila ukitaka nikizungumza na wasanii wote, unajua kuna wasanii ambao waliingia kwenye masuala ya filamu kwa sababu Shifta anaigiza, kwa sababu mimi nikawe maarufu, kwa sababu nikapate pesa. Ila kuna wasanii ambao sisi sasa hii ni passion, it's our passion. Umeelewa? Unafanya kitu kama narudiaga kuongea hii kauli kila sehemu. Unakumbuka kuna siku Ramsey Nouah anahojiwa kwa mara ya kwanza Tanzania, alisema kwamba kipindi Steven Kanumba yuko hai, alisema kwamba wasanii wengi wa Kitanzania hawana passion. Umeelewa? Wangekuwa na passion kama ya jamaa wangefika. Ni sasa ukizungumzia kwenye muziki Diamond Platnumz, you understand? Lazima tu yani kwamba unaona passion yake kwamba huyu jamaa hivi siku akiwa hayupo inakuwaje?
Hivyo nakumbuka wewe walikuwa nakufananisha na Kanumba kuna kipindi.
Kipindi hicho unajua na ni baraka kwa upande wangu kufananishwa na mtu ambaye amefanya vizuri. Ila mimi siwezi kuwa Kanumba na Kanumba hawezi kuwa mimi, umeelewa? Still mimi nitakuwa Shifta, yeye atakuwa ni Kanumba, you understand? Eh? Na mheshimu sana kwa sababu laiti kama Mungu angempa nafasi ya kuwepo mpaka sasa hivi, Bongo Movie ingekuwa imepiga hatua kubwa sana. Na sasa hivi nashukuru Mungu mambo yanajichuja. Wasanii wanakaa pembeni, wacheza muziki wanakaa pembeni, wanenguaji wengine walikuwa wanenguaji wanakaa pembeni. Sasa wasanii wa filamu wanasimama na kuendelea, na unaona project zinaendelea, sio project ndogo, project kubwa, umeelewa? Wasanii wengi hawajavuka boda kwenda kufanya kazi sehemu tofauti tofauti kwa sababu ya uwezo wao, akili zao zinafikiria tu hapa fit na kugombanisha watu, umeelewa? Hauwezi kufika kokote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu na wasi tuwe na upendo, mshikamano, ili hii filamu inalipa. Wewe mwenyewe sasa hivi unaona wasanii wananukia, wanapendeza, unakutana nao wanasema wasanii wanaomba bia. Wasanii unakutana nao kweli wana push. Zamani ilikuwa hii kitu hamna. Sasa hivi kila msanii unayemuona anataka kulipwa. Akiitwa sisi tuna kuigiza kipindi hicho, unatumia nauli yako, unaenda kwa nauli yako, unarudi kwa nauli yako, kila kitu, yani uelewi ule utakula kivyako vyako, nyumbani ndio utavyojua wewe. Lakini sasa hivi msanii nataka nauli, unipe nauli, unilipe, unilipe na mimi narudi vipi nyumbani? Nitakaa kambini, nataka nikae sehemu ambayo hivyo vitu vilikuwa kwa wale celebrities wa zamani. Lakini sasa hivi game limekuwa ni jepesi, brothers zetu legends ambao wameweza kulisuka vizuri, watu sasa hivi wanatereza yani, hebu sema tereza. Yes, watu wanatereza and that is, you know. So mimi kwa upande wangu I really proud legends wote. Movie inalipa, hyping kiukweli mpaka sasa hivi hakuna kama Shifta. Yo, till next time, Rick Media, we outside. I go by the name Shifta Mnyama Mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari, siku hizi wananiita nyati, nichokoze nikupe pembe. Yo, kula nyama nyamaza, link kwenye bio.
Link kwenye bio.
Dunia ikizunguka.
Zunguka nayo.